Uislamu sherehe zetu zina mipaka maalum, kwamba tunatakiwa tufurahi, lakini bila ya kupindukia mipaka, bila ya kuvunja sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si siku ya kutembea uchi, wala si wakati tena huu wa kuwa mlevi ukaenda kwenye ulevi, wala si wakati wa kwenda kuzini, wala si wakati wa matusi na kufanya mambo mabaya. Ni wakati wa kuendeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhusia tuyafanye, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutaka tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile ambavyo alikuwa anatulipa ndani ya Ramadhani, vile vile atatulipa katika miezi mingine. Waislamu tukidharau, kudharau kwake ni kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku hii, basi tumefanya madhambi makubwa, tumefanya dhulma kubwa kabisa, tumevunja alama kubwa miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, leo ni siku ya kuunganisha udugu, ni siku ya kuwasaidia maskini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhisha zakatul fitri katika siku ya leo. Lengo ni kwamba wale watu ambao hali zao ni duni waweze kuwa na furaha katika siku ya leo, lakini si wale tu ambao umewafikia. Kuna wengine umewafikia kwa zakatul fitri, lakini kuna wengine hujawafikia. Kile kidogo ambacho unacho, ukimwona ndugu yako ana matatizo, basi msaidie. Lakini vile vile tukumbuke kuwasaidia ndugu zetu, kwa maana ya wazazi, kaka zetu, wajomba zetu, mama zetu wadogo, mababa zetu wadogo. Kwa kufanya jambo hili tutapata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwamba e Allah, muunganishe yule ambaye ameunganisha udugu wake na umtengenezee mambo yake na umrefushie umri wake na ukuze riziki yake. Kwamba kama unawasaidia ndugu zako, basi ni sababu ya yeye Mwenyezi Mungu kurefusha umri wako. Mche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tucherehe kabisa kumwasi katika siku mpya, siku ya Idi tukufu, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sana kumwasi, na akasema kwamba man asa Allah fi yawmil idi fakanama asahu fi yawmil idi, mtu yoyote ambaye atamwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni kama kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya miadi, yani kama vile umemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, uko mbele yake. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya kufurahika. Mwenyezi Mungu amehalalisha kula, ameharamisha hivi leo kufunga. Fahmadullah ala ni'matil iman, msifieni na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya imani, neema ya Uislamu, alipowafanyeni kuwa ni Waislamu. Waradhiya lakumul islama dina, na Mwenyezi Mungu akaridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini yenu. Faman jaa min tariki ila salati al-idi falyaji min akhar. Mtume anatufundisha kwamba kama ulikuja kwenye Idi msikitini hapa kupitia njia fulani, basi utakaporejea upitie kwa njia nyingine, kwani anasema malaika wa rehma wanakaa mabarabarani kwa lengo ya antusafiha almusallin, kwa lengo la kuwasalimia na kuwapa mikono wale watu ambao wamekuja kwenye Idi. Ili urefushe safari yako, basi ni vizuri kama ulipita njia fupi urudi kwa njia ndefu, na kama ulikuja kwa njia ndefu basi urudi kwa njia ilikuwa fupi. Lakini vile vile kubadilisha njia ni katika suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tuliwajibika kutoa zakatul fitri, lakini
Nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia heri toka tumefunga mpaka huu tunafungua. Nashukuru ametupunguzia matatizo yote ya ulimwengu mpaka tumefikia wote kwa mpaka kufikia hatua ya leo. Mpaka kufikia hatua ya leo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekuja tumekusanyika hapa msikitini, tumeswali kwa amani na tunashukuru, nadhani jambo bora limefanyika na tunashukuru katika hatua zake. Upendo wangu katika yale maovu yale yote, naomba tulikuwa tumeshajifunza katika hili, katika ubinadamu wanaojitambua, inabidi tumefikia hatua ya kuwa sisi katika hatua tuishi katika amani na tuishi katika ndani ya kidini ya Kiislamu kama inavyotakiwa dini. Kupanda bei bidhaa sio ni kitu kizuri, kwa sababu ni Ramadhani, ni wengi wanafunga na wote sio kwamba wana kitu, ambao wote wanafunga ambao katika hali ya kawaida wanabidi kidogo ingekuwa ipunguze bei kidogo, na kila mtu apate mafutari ili waishi wafunge wapate futari kwa hatua mzuri, kwa kila mtu apate akapike, anaoenda kununua tambi, anaonunua maboga, anaonunua hiki, anaonunua hiki, ila kidogo kwa chini ya bei, kwa sisi wote anakuwa na senti 10 anapoenda kupata ile bidhaa ili apate kwa wakati akafanyie mambo yake ili aendelee.
Asalamu alaikum. Idi nimeipokea vizuri kwa maana ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani salama, na kama wanavyokuambia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani waga kuwa tunajaribu kuyaishi yale ambayo yamekatazwa katika dini, Lakini matendo yetu wenyewe. Kwa hiyo Idi inakuja kwenye kipindi ambacho tunaipokea vizuri kwa sababu ni siku ya kusherehekea, lakini kitu kizuri zaidi ni siku ambayo ndugu jamaa na marafiki mnakuwa pamoja na mnakuwa katika harakati zile za kujumuika, kwa maana ya dini yetu, maana dini ya Kiislamu inatukumbusha kutendeana wema katika siku kama ya sikukuu na kuyaacha yale yote mabaya na kuweza kuendeleza katika yale ambayo tumekuwa tukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa Idi tulipokea vizuri. Shukuru Mwenyezi Mungu tumepokea kwa neema ya mvua. Maana yake ni ishara nzuri kwamba Idi imekwenda vizuri msimu huu. Na ukirudi kwenye siku za kawaida, maana unaona kwamba tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, bidhaa zilikuwa kwenye bei ya kawaida, tunamshukuru Mungu. Lakini hata maandalizi ya sikukuu yamekuwa kwenye hali nzuri pia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa msimu wa mwaka huu kidogo hata upandaji wa bidhaa umepungua kidogo, lakini haya yote ni kwa sababu ya watu kujua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani una neema gani, una sifa gani, na pia kuja kwenye Idi watu wanatakiwa wavae nguo mpya, watu waende kusalimiana, watu wale pamoja. Kwa hiyo hata bidhaa zilikuwa zimepungua bei kidogo katika mkoa wetu wa Lindi. Kwa ni jambo la kushukuru.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kumaliza mwezi mtukufu wa huu wa Ramadhani kwa amani na usalama bila maradhi ya aina yote, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Basi nasi nashukuru, tunabudi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na kutokana na hutuba ya Imamu Alhabibi Maalim Said bin Muhammad ametuhimiza suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia siku hii ya leo, kama tulivyokuwa tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hatuna budi siku hii ya leo tuweze kuendeleza katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze kuachana na maasi kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuamrisha kwamba tuachane na maasi, basi hatuna budi kutekeleza yale amrisho ya Allah, isiyo sababu hii leo kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenda kuyatenda maasi. Hilo jambo ambalo halihitajiki. Tutakuwa tumeharibu saumu zetu zote ambayo tumefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote. Lakini hatuna budi pia baada hii ya leo, kesho Mwenyezi Mungu akipenda kuendelea na sita Shawwal, kwani ni jambo ambalo limesuniwa, ni suna ambayo bora zaidi, ili mradi kutekeleza kuzidisha pale ambapo tulipomalizia. Kwa kusema haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.